Kalala Mayele, hongera kwanza kwa kutoa ubingwa wako wa kwanza wa ligi kuu na ukifika na umesaidia timu kutoa ubingwa huu kwa mara ya kwanza baada ya ukame wa miaka 4. Unajisikiaje?
Kwanza natoa shukrani sana kwa timu nzima, viongozi, benchi la ufundi, si wachezaji. Haikuwa rahisi kuchukua ubingwa sababu Yanga alifanya miaka 4 hajachukua ubingwa. Na leo tumechukua, ni furaha kubwa kwa wana Yanga.
Sasa hivi unaongoza ukiwa na magoli 16. Vipi, umebakisha mechi takriban 3. Unatamani kuendelea kufunga ili kumaliza ukiwa mfungaji bora?
Ya, natamania kuendelea sababu nimebaki na mechi 3. Nitaendelea kupambana, nimalize vizuri vile nilianza tena vizuri.
Kuna upinzani kati yako na George Mpole. Hii haikupi pressure kwako ukiwa uwanjani?
Kila mtu anasaidia timu yake, yeye anasaidia timu yake na mimi nasaidia timu yangu.
Sasa hivi mnaenda kwenye michuano ya kimataifa, mmepata nafasi, unawaahidi nini wana Yanga? Maana mmekuwa
Ile ni mambo ya msimu ujao. Leo ni furaha, tunachukua ubingwa leo.
Umekuja na Tanzania na hatimaye umeondoka na ubingwa. Umesaidia timu yako kubeba ubingwa. Moyo wako umejisikiaje na bado mna mashindano mengine mbele?
Nimetokea kusema hapa ni na shukrani, natoa shukrani kwa timu nzima, viongozi, wachezaji.
Mayele, changamoto ya ligi kuu Tanzania bara mpaka unatoa ubingwa ilikuwaje na umetoka kucheza ligi kuu Kongo?
Sababu ni ligi ambayo nilikuwa sijawahi kucheza na mimi nikatumia nguvu yangu zote pamoja na timu nzima tukachukua ubingwa.
Safari hii ilikuwa na ugumu kiasi.
Mechi ya kwanza nimefurahi wamechukua kwa sababu last time nilienda kambini kwao na nishai kuambiaga kwamba watachukua kombe msimu huu. Kwa hiyo wameweza kupambana. Mimi nafikiri kikubwa waendelee kupambana zaidi kwa sababu wana safari ndefu, safari sio fupi. Sababu ukiacha ligi wana Champions League tena, kwa hiyo wanatakiwa wapambane zaidi na zaidi.
Kuna taarifa kwamba wanafanya makubaliano na wewe. Kuna taarifa zozote unazo kwamba mwakani utakuwa katika njano na kijani?
Hapana, hiyo siwezi kuzungumzia sasa hivi. Siwezi kuweka wazi kwamba nitakuwepo Yanga au nitakuwepo timu gani, ila atakapofikia nitasema tu, nitaweka wazi.
Kwa hiyo una matarajio yote ya kurudi nchini siku moja kucheza?
Hapana, kwa sasa hivi bado, lakini ikishakuwa tayari nitaweka wazi kwa wote wenyewe waandishi, nitalizungumza ili pia hata wananchi wajue.
Lakini Yanga wamekufuata.
Sio Yanga tu, timu zote zimenifuata ambazo unazozifahamu wewe kubwa za Tanzania.
Msuva, kesi yako na Wydad imefikia wapi?
Inaendelea mwishoni. Kwa hiyo
Labda lini hatima itajulikana?
soon tu watu watasikia. Nitaiweka wazi tu. Najua watu wana kiu kuniona nipo kwenye klabu yoyote, lakini mimi nawatoa hofu, wataniona soon.
Kwa lugha nyepesi unaweza kutuahidi msimu ujao utakuwa ukicheza.
Yeah, msimu ujao wataniona nikicheza.
Unadhani Yanga hii na Yanga yenu na Yanga hii tofauti ni wapi?
Mimi nafikiri labda kuboresha tu vitu vidogo vidogo. Unajua timu ni zile zile na wachezaji ni wale wale. Sema kuna misimu inakuwa inabadilika, nikizungumzia labda ma sponsor wanakuwa wanaongezeka, kwa hiyo wanatia nguvu kwenye ligi, wanatia nguvu kwa wachezaji. Kwa hiyo hiyo pia nao inachangia. Kwa hiyo mimi nafikiri hata Yanga hii iliyokuwepo sasa hivi pia sio mbaya. Kikubwa tu wanatakiwa wapambane zaidi, wana safari ndefu kwa sababu kuna Champions League pia.
Unadhani wanaweza kufanya vizuri katika mashindano ya CAF?
Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia, bado wana safari ndefu, kwa hiyo wanatakiwa wapambane. Mimi naamini watafanya vizuri kwa sababu viongozi wanaona sehemu gani wamepungukiwa, wataongeza.
Sasa hivi kuna ushindano wa kiatu cha dhahabu kati ya George Mpole na Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wako unazungumziaje viwango vyao ikiwa tunaelekea katika ukingoni mwa ligi kuu soka Tanzania bara?
Wote wana viwango vizuri. George ni Mtanzania na kila mtu anatamani George achukue, na Mayele pia ni mchezaji mzuri, lakini pia anawakilisha Yanga. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu yeyote anaweza akachukua, kila mmoja ana nafasi.